Ajili ya maombi ya wachungaji kila mwisho wa mwezi, parokia inunue bateri mpya. Azimio: jamii imekubaliana kwamba bateri inunuliwe. Muhusika Diakoni na Injili. Kiashiria: ripoti ya Diakoni na Injili. Muda tangu sasa na kuendelea. Pendekezo la tano, itengwe siku kwenye ibada za Jumapili watu wakumbushwe taratibu za kanisa ili kuheshimisha na kuweka utaratibu ibadani. Itangazwe kwenye matangazo au idara husika ipewe nafasi, lipitishwe mara moja mwezi au mara moja baada ya miezi 3. Azimio: jamii imekubaliana kwamba matangazo yote yako kwa mchungaji, naye ndiye muhusika mkuu. Muhusika mkuu wa parokia. Kiashiria: ripoti ya mchungaji. Muda tangu sasa na kuendelea. Pendekezo la sita, wahudumu wa siku za Jumapili waheshimu muda wa ibada. Azimio: mafunzo hayo jamii imekubaliana kwamba timu ya Jumapili iwe inafika kabla ya saa 4 kamili asubuhi na wahudumu hao wajiandae kiroho na kimwili. Ambao hawakuchaguliwa kuhudumu wasihudumu na waendelee kuingia makanisani kwa kuendeleza kipawa ambacho Mungu aliwapa. Muhusika Maki. Kiashiria Maki. Muda tariki 1 mwezi wa 12 mwaka 2025. Jamii ya Diakoni, fedha na akina mama. Pendekezo la kwanza, tunapendekeza mafundisho ya utoaji sadaka yawe kwa wingi siku zote. Azimio: mafunzo hayo yatafanyika section kuanzia mwezi wa 12 tariki 7 mwezi wa 12 2025. Muhusika maadibisho. Kiashirio Maki. Muda tarehe 1 mwezi wa 12 2025. Pendekezo la pili, tunapendekeza section iwe na kumbuka walimu wa mahali na wahubiri wa mahali kupewa angalau kila mwisho wa mwezi kama sabuni. Azimio: walimu tujikaze kuhusu mafunzo ya utoaji. Muhusika walimu wa mahali. Kiashirio ripoti za walimu. Muda tangu sasa na kuendelea. Pendekezo ya tatu, tunapendekeza kabla ya kupewa fursa za mapato ijulikane ziliingia ngapi kwa mwezi. Azimio: kontable awe naonyesha asilimia zilizopatikana. Muhusika kontable. Report. Kiashirio ripoti ya kontable. Muda tangu sasa na kuendelea. Pendekezo la nne, kama jinsi inavyosema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 3, tusiwe kwazo ya namna yoyote katika jambo lolote.
ili utumishi wetu usilaumiwe. Na sisi Wakristo wa kanisa la AN tunaomba tupewe ile jengo yetu ya ndogo ya zamani pale pa parokia ili tuepukane na kuwa kwazo kwa Wakristo wengine wenzetu wa umoja, ili jengo ndogo tuliojenga itusaidie kwa kusali na watoto wetu wa SS, nao wasichafue jengo wakati huu wa tope, na parokia ifuate depo nyingine tofauti, ifuate depo nyingine tofauti na ili jengo. Azimio. Taratibu la kanisa letu palipo na kanisa, taratibu ya kanisa letu palipo na kanisa la section hapakuwagi na jengo lingine la kanisa tofauti na lile la parokia. Muhusika parokia. Kiashirio ibada za asubuhi. Muda tangu sasa na kuendelea. Pendekezo la tano, kanisa ifuate hela, itafute hela, ijengwe ofisi ya juu. Ile waliopewa ni ndogo sana na haina kiwango cha kuwa ofisi za kanisa. Azimio. Mazingira ya kambi hairuhusu. Musika diakoni. Kiashirio diakoni. Muda tokea sasa na kuendelea. Pendekezo la sita, kanisa parokia inunue gambut ili ziwasaidie watu wakati wa ibada kwenda kujisaidia kipindi cha mvua ili kuepukana na kuchafua jengo la parokia. Azimio. Tutaendelea na utaratibu wa viatu viwili pale mvua inaponyesha au kuonyesha dalili. Ni wajibu wa kila Mkristo kuja na viatu viwili. Muhusika Wakristo wote. Kiashirio bawabu, mabawabu. Muda tangu sasa na kuendelea. Pendekezo la saba, kufuatana na kukosa uwezo wa kuwahudumia walengwa, ifanyike mpango wa miradi ufugaji wa kuku na bata, kutengeneza sabuni, kuchoma mikati. Azimio. Miradi iliyo hiyo ifanyike kwenye vijiji kwa lengo la kuwasaidia wasiojiweza. Muhusika wahubiri wa mahali. Kiashirio ripoti za wahubiri wa mahali. Muda tangu sasa na kuendelea. Pendekezo la nane, ifanyike mafundisho kwa wamama na mabinti zetu kwa mwezi mara mbili kisha ibada. Azimio imekubaliwa. Muhusika akina mama. Kiashirio ripoti ya akina mama. Muda tangu sasa na kuendelea. Pendekezo la tisa, wamama wasaidiwe vitabu vya wokovu. Azimio. Kila kijiji kimnunulie akina mama kitabu cha wokovu. Muhusika kijiji na parokia. Kiashiria ripoti ya wahubiri wa mahali. Muda tangu sasa na kuendelea. Pendekezo la 10, Kujenga ofisi na store kwa ajili ya kuhifadhi chakula wakati wa mikutano. Azimio: imekubaliwa kwamba kila muumini kuchangia 5,000 kuanzia aliyebatizwa, asiyebatizwa. Mhusika Wakristo, kiashiria ripoti ya diakoni na kontable tangu sasa hadi mwaka 2026 mwezi wa pili. Pendekezo la 11. Usisimuaji kwa ajili ya kuboresha ofisi ambayo haikufanyika. Azimio: usisimuaji utafanyika tariki 28 mwezi wa 12 mwaka 2025. Mhusika diakoni na fedha. Kiashiria ripoti ya diakoni na fedha. Muda tariki 28 mwezi wa 12 2025. Pendekezo la 12. Kununua sahani ya hotpot. Azimio: imekubalika kwenye mapato ya mwezi wa 12 kila kanisa iweke 13,000 kwa ajili ya kununua sahani ya 130,000. Mhusika
Mhusika
hakuna mhusika, hakuna kiashiria, hakuna muda. Tatu, mengineo. Kikao kimefikia mwisho la saa 11 na tariki 51 kwa maombi ya mhubiri Meneno Mkanja.